Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ahimidiwe na ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, sifa kamilifu na njema na stahiki yeye Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa walimwengu wote. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoshikamana na sunna za Mtume Muhammad. Naam, ndugu zanguni Waislam, ndugu zangu Waislamu, ndio tunaanza rasmi kabisa kwenye darsa letu, na kwenye darsa hili tutakuwa tukizungumzia huququ zawjain, haki za mke na haki za mume. Tayib, kwa sababu panakuwa pako huququ zawji ala zawja, haki za mume kwa mke, wa huququ zawjati ala zawji, na haki za mke kwa mume wake, yani yale ambayo ni haki ambazo mume anawajibika kumtekelezea mke wake. Yani darasa letu ndiyo ambayo tutakuwa tukiyazungumza, na tutayazungumza yale ambayo tutakayowafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuyazungumza, na yale ambayo tutakuwa tumepatia basi ni kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa ujanja wetu, na yale ambayo tunakosea ni sawa, ni kutokana na mapungufu yetu sisi kama binadamu. Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba atuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu sahihi katika dini yake Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu Waislamu, kabisa ningependa kuanza na utangulizi kugusia katika maneno ambayo aliyaleta Sheikh Sulaiman ibn Salim Allahi Ruhaili hafidhahu Allahu ta'ala, Allah muhifadhi. Katika risala yake kuna maneno ambayo aliyasema katika risala yake ambayo inaitwa Haqqu Zawjain, Haqqu Zawjain. Na hii ni risala ambayo siku za usoni insha Allah ni risala ambayo nitaitolea durusi yote kuanzia mwanzo wake hadi mwisho wake, kama tulivyofanya katika ile risala ya Asbabu Saadati al-Usra. Tayib, katika hii risala Sheikh Ar-Ruhaili hafidhahu Allah ta'ala, Allah muhifadhi, alizungumza mambo mengi muhimu sana. Akasema kuwa inna dinana al-islami, hakika dini yetu ya Uislamu, dinu rahmatin lilalamin, ni dini ya huruma kwa walimwengu wote, ni dini ya huruma, dinu khairin, na ni dini pia vile vile dini ya kheri, ni dini ya huruma Uislamu, na ni dini ya kheri, wa saadatin, na ni dini ya furaha, wa falahin, na dini ya kufaulu, wa salahin, na ni dini ya wema, dini ya wema, dini ya kutengeneza, haipo kwa ajili ya kubomoa. Jaa bima yanfa'u nnasa fi dunya wal akhirah, dini ya Uislamu imekuja na yale ambayo yanawanufaisha watu kwenye dunia na kwenye akhera, maana duniani na akhera. Dini ya Uislamu imekuja na yale ambayo yako na manufaa kwa binadamu duniani na akhera. Fi kulli zamanin wa makan, kila nyakati na kila nafasi. Dini ya Uislamu imekuja na kheri nyingi kwa binadamu duniani na akhera, kwenye kila nyakati na kila nafasi Uislamu kwako ni kheri. Na hii ni neema kubwa sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitupa na akatukumbusha Rabbul Izzati wal Jalal, akasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, kiuhakika, na wala msifi isipokuwa mpo kwenye Uislamu wenu. Bimaana fanya sababu za kuulinda Uislamu wako. Hiyo ni neema umepewa na Allah Subhanahu wa ta'ala. Kisha Sheikh akaendelea akisema kuwa la saadata lilbashariyati illa bidini khairi lbariya, hakuna furaha kwa binadamu, hakuna furaha kwa kiumbe wewe wa Allah Subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa wewe kuwa unashika kushikamana kwako na dini ya mbora wa viumbe, bidini Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kushikamana na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo hauwezi ukaipata furaha isipokuwa ni wewe kushikamana na dini ambayo alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, dini yetu ya Uislamu. Kwa hiyo huo ni ufunguo wa furaha yako, ikiwa kwamba utalitambua hilo na ukalifanyia kazi bitawfiqi llahi subhanahu wa ta'ala. Allah atuwafikishe sote kuiona neema tuliyopewa na tuifanyie kazi. Kisha akasema kuwa fama amara Allahu ta'ala bishai'in illa wa fihi min alfawaidi walmanafi'i walmasalih ma la yu'addu, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuamrisha jambo lolote isipokuwa kwenye hilo jambo ndani yake kuna faida, kuna manufaa, kuna maslahi ambayo yasiyokuwa na hesabu. Wama naha Allahu an shay'in, na Allah subhanahu wa ta'ala hakukataza jambo illa wa fihi min almadar, isipokuwa jambo hilo liko na madhara. Allah hakukataza jambo isipokuwa jambo hilo liko na madhara. Sawa tuwe tunayajua hayo madhara au tusiyajui, kwa sababu kuna kitu ambacho kuna watu ambao shakachukulia kitu ili kuwe kibaya mpaka kiwe na madhara ambayo yenye yeye anayajua. Kwa hiyo yeye kwa akili yake kama haoni madhara kwenye kile kitu, anafika na hukumu kuwa hakina madhara. Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yale ambayo sisi tusiyoyajua. Allah subhanahu wa ta'ala anajua mengi sana yale ambayo sisi waja wake hatufanyeje, hatuyajui. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaona kuwa jambo ambalo yeye hajaliona ndani yake kuwa lina madhara kwa akili yake, Allahu almusta'an, yeye anafika na lihukumu hivyo hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua, ni mjuzi na nyinyi hamjui. Na nyinyi hamjui. Hata vile ambavyo venye tumevijua tumekuja hapa kwenye maisha ya duniani, ni Allah subhanahu wa ta'ala alitupa nafasi ya kuweza kuvitambua, Rabbul Izzati wal Jalal. Sasa akaendelea akisema ya kuwa waqad ihtamma alislamu, na Uislamu umejihimiza bijamii shuuni alhayati, Uislamu umejihimiza na mambo yote ya uhai ambayo yanauzunguka uhai, maisha ya binadamu. Uislamu umejihimiza na mambo yako yote ya kimaisha, Uislamu umejihimiza nayo. Fama min janibin min jawanibi hayatika ayuha almuslim, hakuna chochote kile katika mambo ya maisha yako, jambo lolote lile ambalo wewe uko nalo kwenye maisha yako wewe Muislamu, illa walilislami fihi bayanun wa tawdih, isipokuwa Uislamu upo na tawdih, uko na bayana, uko na ubainifu kuhusu hilo jambo. Hakuna kitu ambacho chenye wewe Muislamu uko nacho au hali situation yoyote ile ambayo yenye utakuwa nayo kwenye maisha yako wewe kama Muislamu, isipokuwa ndani ya Uislamu utakuta kuna bayana, Uislamu umekuwekea wazi wa hiyo hali ambayo yenye wewe umo. Uislamu na umekuwekea kila kitu hapo. Kwa hiyo hii ni neema kubwa sana. Kisha akaendelea akisema kuwa wa min dhalika ihtimamuhu biislahi almujtama'i wa tarabutihi, na katika hayo ni Uislamu namna ulivyojihimiza kwa kutengeneza jamii. Uislamu umejihimiza kwa kutengeneza jamii na kuungana kwake, jamii iwe kitu kimoja, iungane iwe kitu kimoja. Walamma kana salahu almujtama'i tabi'an li salahi al-usar wa kana tarabutu almujtama'i natijan min tarabuti al-usar, na pindi ilipokuwa kuongoka kwa jamii, ili jamii iwe sawa sawa, Ni jambo ambalo linafuata kuwa sawa kwa familia, yaani bi maana familia zikiwa sawa, jamii itakuwa sawa. Na pia vile vile kuungana kwa jamii ni natija ambayo inayopatikana kutokana na kuungana kwa familia. Familia zinapokuwa zimeungana, basi ni jamii itaungana bila shaka. Familia zikiwa zimekuwa sawa, zimetengamaa, zimekuwa vizuri, basi ni jamii hapo ndio inakuwa imefanya nini? Imetengamana, imekuwa vizuri. Sawa. Wa saadatul usar, na furaha ya familia, furaha ya familia zetu ndugu zangu Waislamu, marbutatan bizawaji, imeambatana na jambo la nini? La ndoa, zawaji baina ya mwanamke na mwanamume wanaoana. Naelewana vizuri, kwa sababu hiyo familia ambayo ndio inayoijenga jamii inapatikana kupitia nini? Familia haiwezi ikajengeka isipokuwa kupatikane baba na mama. Hii ndio familia, au ndio tunasema sema ruknani asasiyani libinai lmujtama, nguzo mbili za msingi ambazo ndizo ambazo zinazoitengeneza jamii, baba na mama. Sawa. Kwa hiyo maadamu familia zinajengeka kupitia jambo hili la ndoa, alafu hizo familia zinapopatikana, kutengamaa kwake, kuwa kwake sawa, ndiyo itakuwa sababu ya jamii kuwa sawa, na kuharibika kwa hizo familia ndiyo tutafanya jamii iweze kuharibika. Kwa hiyo ihtamma alislamu biamri zawaji ihtimaman adhima, Uislamu ulijihimiza na jambo la ndoa umuhimu uliokuwa mkubwa mno. Uislamu umejihimiza sana na jambo la ndoa na umezungumzia mambo mengi sana kuhusu mambo ya ndoa, namna kuishi mke na mume, almuasharatu baina zawjaini, maisha ya ndoa au alhayatu zawjia, yale maisha ya kindoa yani. Uislamu umezungumzia na kutoa maelekezo, matatizo hili likitokea, ukirejea kwenye Uislamu wako utakuta kuna suluhisho au kuna utatuzi wa lile tatizo lako ambalo limekusibu. Tayib, fa amara Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameitoa amri binnikahi fi kitabihi, Allah akawa ameitoa amri ya kutekeleza hilo jambo la ndoa kwenye kitabu chake aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza, anaitoa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala watu waweze kuoa. Wa amara alhabibu as-sadiq al-masduq sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye alikuwa ni mkweli na pia vile vile alisadikishwa Allah na Allah subhanahu wa ta'ala na wale ambao walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza naye pia kuamrisha, wa khataba shabab, na akawazungumzisha, bimaana akaelekeza khitabu yake kwa vijana, anawazungumzisha aliposema, ya ma'shara shababi man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj. Mtume anasema, enyi vijana, yule ambaye atakayepata uwezo afanye nini? Ao atakayejaliwa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala, basi afanyeje? Aoe. Sawa. Fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji, hakika hilo jambo la kuoa, la kuiendea ndoa ni jambo ambalo ndilo litakalomfanya mtu kustiri macho yake na pia vile vile kustiri utupu yake bila shaka. Imana macho mtu itamfanya macho yake yatulie, pana kuwa juu juu. Taibis, masikitiko makubwa, unamwona mtu ameoa lakini hatulii, huyu anatafuta nini? Tuwe na tabia ya kushukuru, tayib, na kukinai. Kwa hiyo unasikia hapa hadithi ya Mtume Muhammad sallama aliwazungumzisha vijana, anawaambia watu waoe, na Mtume katika mafunzo yake aliwaamrisha watu wafanyeje, waweze kuoa kwa yule ambaye mwenye yuko na uwezo. Taibu, watu waingie kwenye ndoa, nendeni mkawaoe hawa wanawake, muingie kwenye ndoa, muitengeneze familia, kwa sababu familia zitakapopatikana ndipo jamii inapatikana.
Na hizo familia zikiwa ni familia ambazo zimejengeka kwenye misingi mizuri, misingi ya dini, basi jamii pia itakuwa inatembelea kwenye misingi ya dini. Lakini ikiwa kama familia zimejengeka kwenye misingi ya hovyo, leo watu hawachaguani kwa dini, watu wanachaguana kwa ajili ya maslahi ya kidunia na kadhalika, na tunatazama vingi vya kiulimwengu. Tayib, hayo ni katika yale ambayo aliyaleta Sheikh Suleiman ibn Salim Allahi Ruhaili mwanzoni mwanzoni kabisa, utazama katika ukurasa wa 7 na wa 8 katika kitabu chake Haqu Zawjaini. Tayib, wa harasa alislamu ala an takuna alalaqatu baina alzawjaini qawiya, na Uislamu umeweza kupupia, Uislamu umeweza kujihimiza ili ule uhusiano ambao upo baina ya mke na mume uwe uko sawa, uwe ni uhusiano wa nguvu. Uislamu umejihimiza sana na hilo jambo, ili mke na mume uhusiano wao, uhusiano uliopo baina yao uwe ni uhusiano wa nguvu. Lidha samaha Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi mithaqan ghalidha, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia ndoa katika kitabu chake akaiita mithaqan ghalidhan, yani bimaana ni makubaliano ni makubaliano ambayo ni mazito ya nguvu, ambayo sio rahisi kuvunjika vunjika, sio rahisi kuvunjika. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kaifa ta'khudhunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Allah subhanahu wa ta'ala aliyazungumza hayo katika suratu Nisa aya 21. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala mahallu shahid hapa aliposema wa akhadhna minkum mithaqan ghalidhan, maana hapo ni jambo gani ambalo analikusudia Allah subhanahu wa ta'ala? Jambo la ndoa, akaliita mithaqan ghalidhan, kuwa ni makubaliano, muungano ambao uliokuwa na nguvu, sawa, uliokuwa na nguvu ambao kubomoka si rahisi rahisi hivi hivi. Wajaala Allahu baina zawjaini mawaddatan wa rahma, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia baina ya mke na mume mawaddatan wa rahma, mawadda mapenzi na huruma. Allah alijalia mapenzi na huruma baina ya mke na mume. Na hii aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Rum anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa katika aya zake au alama zake na dalili za utukufu wake na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kukuumbieni kutokamana na nyinyi, yani bimaana mama yetu Hawa sote tunajua kuwa aliumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na Adam, toka kwenye ubavu wa Adam, ubavu wake wa kushoto akaumbwa mama yetu Hawa. Tayib. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema hiyo ni moja katika dalili za ukubwa wake na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye kuweza kufanya jambo hilo. Na kwa nini Allah alikuleteeni mwenza kwenye maisha yenu, hao wenza wenu hao? Kwa nini? Litaskunu ilaiha, ili upate utulivu, ili upate utulivu, na sio tu wewe tu upate utulivu, hata yeye pia anapata utulivu kupitia mume. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hilo kuna ishara na alama ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kuona utukufu wa Allah kwa wale watu ambao wanaofikiri bila ya shaka. Kiasi ambacho ukitazama hata katika tafsiri ya Ibn Kathir ambayo ni tafsiru al-Qur'ani al-Azim, tafsiri yake Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema ya kuwa thumma min tamami rahmatihi bibani adama, kisha katika ukamilifu au utimilifu wa rehma zake Allah au rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa binadamu, anjaala azwajahum min jinsihim, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kujalia Wenza wao hao binadamu ni katika jinsia wao ya kibinadamu. Hivi unaonaje Allah subhanahu wa ta'ala angeweka ndoa inakuwa baina ya mwanadamu na mnyama au mwanadamu na jini? Sasa kwa hiyo hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kujalia baina ya binadamu na binadamu mfano wake, binadamu mwenzi wake, hii pia ni moja katika utimilifu na ukamilifu wa rehema zake Allah kwa sisi waja wake, kiasi ambacho alituwekea kile ambacho kilichokuwa bora kwetu, kile ambacho kinanasibiana, kina munasaba mzuri kwetu sisi binadamu. Wajaala bainahum wa bainahunna, bimaana Allah akajalia baina ya wanawake na wanamume. Baina ya wanawake na wanamume Allah akajalia nini? Mawaddatan, yani akasema wahiya almahabba, almawadda akasema almahabba ni mapenzi. Almahabba naizungumza vizuri hiyo, almahabba ni mapenzi, wa rahma, na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka huruma, wa hiya arrafa. Arrafa ni shiddatu rahma, yani huruma wa hali ya juu, huruma wa hali ya juu. Na hii tunakuja kuzungumzia pia vile vile kwa wale ambao wenye wanakuwaga wanafasiri hii aya sawa na akili zao. Unasikia mtu anasema eti Allah akajalia yuwajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah akajalia mapenzi kwa nani? Kama ni kwa mwanamume au mapenzi kwa mwanamke, huruma kwa mwanamume. Taibi, hapana, hivi vyote vinakuja kwa wote wawili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Maana baina ya wanawake na wanamume vyote hivyo, baina ya mke na mume, mapenzi na huruma vinahitajika baina yao ili maisha ya ndoa yaende vizuri. Na pia vile vile hata kutazama katika Taisirul Karim al-Mannan fi tafsiri al-Qur'ani, ambayo ni tafsiri ya Imamu Saadi rahimahullahu ta'ala, katika hii aya ambapo aliposema Allah litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, anasema ya kuwa Allah alijalia baina yenu mapenzi na huruma, bima rattaba ala zawaji min alasbab aljalibati lilmawaddati warahma, kutokana na sababu alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ndoa. Kuna sababu ambazo Allah aliziweka ambazo ndizo ni sababu ambazo zinaleta mapenzi na huruma baina ya mke na mume. Na pia vile vile hata kutazama katika tafsiri ya Imam al-Baghawi ambayo ni Maalimu Tanzil, naye pia katika hii aya litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, anasema ya kuwa jaala baina zawjaini almawaddata warahma, Allah alijalia baina ya mke na mume almawaddata warahma, alijalia mapenzi na huruma baina ya mke na mume. Hapana mambo ya kugawa eti sijui huruma ni wa mume, eti mapenzi ni ya mume au huruma ni wa mke, au huruma ni wa mume, mapenzi ni ya mke. Hapana. Tayib, ni pote pote, mke uwe na mapenzi, uwe na huruma kwa mume wako, na mume nawe pia uwe na mapenzi na huruma kwa mke wako. Sawa. Ndo hapa al-Imamu al-Baghawi anasema ya kuwa jaala baina zawjaini almawaddata warahma, Allah alijalia baina ya mke na mume mapenzi na huruma. Fahuma yatawaddani wa yatarahamani, kwa hiyo wao wawili mke na mume wanakuwa wanapendana na wanahurumiana. Sawa. Wama shay'un ahabba ila ahadihima min al-akhar min ghairi rahimin bainahuma, na hakuna kitu ambacho chenye kinapendwa zaidi na mmoja wao, mke au mume, kutoka kwa mwenzie, kinyume na mapenzi yaliyopo baina yao, kinyume na ule huruma ambao uliopo baina yao. Ni kitu ambacho kila mmoja anapenda kukiona kwa mwenzake. Ni faraja na ni raha isiyokuwa na mfano pindi ambapo mke anapoona mume wake yuko na huruma, anamhurumia sana. Ni raha na ni vizuri, inapendeza, inampa raha pia mume pindi ambapo atakapoona kuwa amemuoa mwanamke ambaye ni mwenye huruma naye. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alijalia mapenzi na huruma baina ya mke na mume. Hili ni jambo ambalo pia ni katika dalili za utukufu wake na Uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hili darsa la leo ambalo ni darsa la kwanza, hatutokuwa na mengi sana ya kuzungumzia katika yani huququ zaujaini, haki za mke na mume. Hatutozungumza bimaana hatutoanza kuanza kuzungumza kwanza haki za kwanza nini na kadhalika, hapana. Kwa siku ya leo tumependelea kuleta tu takdim kidogo au mukaddima, utangulizi. Yani huu ni ufunguzi wa darsa, huu ni ufunguzi wa darsa, na kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye darsa lifuatalo ndiyo tutaanza kuzungumzia kwanza huququ zauji ala zauja, haki za mume kwa mke wake. Ndizo haki ambazo tutaanza kuzizungumzia, haki za mume kwa mke wake. Yani bimaana tukisema haki za mume kwa mke wake, bimaana ni haki ambazo mke anastahili, analazimika kumtekelezea mume wake. Tunaelewana vizuri? Haki za mume ambazo ni wajibu mke kumtekelezea mume wake, ndio tunasema haki za mume kwa mke wake. Hizo ndizo ambazo tutakazozianza kwenye darsa la pili biidhnillahi wa tawfiqihi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukomee hapa. Hatuna la ziada isipokuwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kutuwezesha katika kile ambacho chenye ni cha kheri kwetu duniani na akhera. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho uliokuwa mwema na mzuri. Allah atuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mazuri duniani na mazuri akhera, na atukinge na moto wake wa Jahannam, na atuzawadie pepo yake ya Firdaus. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.